Tunajitokeza mbele ya umma wa Tanzania kuelezea masikitiko na kutokuridhishwa ama kutokubaliana na kanuni mpya iliyoleta kikokotozi cha kukokotoa malipo ya pensheni na mafao ya kustaafu. Hii si mara ya kwanza Chama cha Kutetea Haki na Maslahi ya Walimu Tanzania CHAKAMWATA kwa mara ya kwanza kimezungumza na serikali kuhusu jambo hili tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 2011 katika kikao ambacho tulikaa na serikali, ofisi ya Rais, utumishi wa umma. Wakati huo CHAKAMWATA kikiwa katika vuguvugu lililoitwa Umoja wa Maafisa Elimu Tanzania, kwa kifupi UMETI. Tulikuwa tunapinga nyaraka zinazokandamiza walimu wanaojiendeleza kimasomo. Baada ya kuongeza elimu, mshahara baada ya kuongezeka ulikuwa unapunjwa, unarudishwa nyuma, hata ule uliokuwa nao unadhulumiwa. Katika kikao kile hii hoja tuliizungumza serikalini, tukaiuliza serikali kwamba tunazo taarifa kwamba inaandaliwa kanuni mpya itakayopunja mafao ya kustaafu. Serikali haikutujibu. Mara ya pili ni mwezi April mwaka 2016, serikali ya awamu ya 5 ilipoingia tu madarakani, tulipeleka hoja 20 serikalini ambazo zinakera ama zinasumbua maslahi ya walimu na kuwafanya walimu wawe disturbed kisaikolojia na kushindwa kufanya kazi zao vizuri, na yana mchango katika performance mbaya za matokeo ya shule kwa watoto wetu. Katika zile hoja 20, hoja namba 3 ni hoja hii kuhusu kikokotozi kipya cha mafao ya kustaafu na pension. Kikokotozi hiki naomba Watanzania waelewe kwamba hakikutungwa na serikali iliyoko madarakani, kimerithiwa kutoka kwenye serikali ya awamu ya 4. Kipo kupitia sheria ndogo namba 8 ya mwaka 2008. Na hiki kikokotozi kimepitishwa kwenye sheria hiyo tarehe 1 mwezi wa 7 2014. Kimeanza kutekelezwa sasa. Kabla hakijapitishwa na kabla hakijaanza kutekelezwa, tulishaanza kulalamika. Kwa hivyo leo CHAKAMWATA tunapojitokeza kwenye umma wa Tanzania si mara ya kwanza, hii ni mara ya 3 officially kabisa kuambia Watanzania na serikali yetu kwamba hili jambo si jema sana kwa wafanyakazi. Kwa nini tunalalamika? Tunalalamika kwa sababu kikokotozi hiki kinamfanya mwananchi wa nchi hii kuwa masikini zaidi ya vile alivyokuwa. Tutatoa mfano kwa mahesabu na ndivyo tulivyowasilisha serikalini. Tumechukua mfano wa mfanyakazi anayestaafu akiwa na mshahara shilingi 1,610,000, mshahara ambao wafanyakazi wengi wanastaafu wakiwa hawajaufikia. Kwa mahesabu utakaosema tutakayoonyesha hapa, kila mmoja atajiongeza. Kama unastaafia mshahara mdogo zaidi ya huo, utaondoka na kiasi gani? Mfanyakazi aliyefanya kazi miaka 30 ya kutumikia nchi hii anastaafia mshahara shilingi 1,610,000. Kwa kile kikokotozi cha zamani kilichotumika kwenye PSPF na LAPF, mfanyakazi huyu angepata pensheni kiasi cha 12,880,000. Kanuni hii iliyokuja mpya kutoka milioni 12 zinapungua zaidi ya 880,000, badala yake atapata shilingi 11,991,724, ambao ni asilimia 6.9 mafao yake yanapungua. Kwenye kiinua mgongo mfanyakazi huyu kwa kanuni ya zamani angepata shilingi 99,820,000. Kwa kanuni hii mpya ambayo tunailalamikia kutoka milioni 99 atapata milioni 37,474,000. Zaidi ya shilingi milioni 62 zinapotea, ambao sawa sawa na asilimia 62.46. Malipo yake yote ya mkupuo mfanyakazi huyu kwa kanuni ya zamani ya LAPF na PSPF angepata milioni 112,700,000. Kwa kanuni hii tunayoikataa kutoka milioni 112 atapata milioni 49,465,000. Zaidi ya shilingi milioni 63 zinapotea, ambao sasa na asilimia 56.11. Katika kikokotozi cha zamani hizo milioni 112 mfanyakazi huyu hachukui zote, anapewa nusu. Nusu inayobakia ndo anaendelea kulipwa kidogo kidogo maisha yake yote aliyobakia. Lakini kwa kanuni hii ambayo tunaipinga, hizi milioni 49 hata nusu hapewi, anapewa robo. Robo ya milioni 49 ni milioni 12,200,000. Umetumikia nchi hii, umejenga taifa hili kwa miaka 30, unakuja kuondoka na milioni 12,200,000. Mwanasiasa anaitwa diwani kwa miaka 5 sio chini ya milioni 7. Mwanasiasa anaitwa mbunge kwa miaka 5 sio chini ya milioni 259.
Mtanzania mwingine kwa miaka 30 milioni 12. Ndio maana tunaikataa kanuni hii, ni kanuni ya kinyonyaji.